Naitwa John Ulanga, ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya Ruge Mutahaba Foundation na naongea kwa niaba ya mwenyekiti. Bahati mbaya mwenyekiti wa bodi Profesa Rwekaza Mukandala ameshindwa. Leo tumekutana kwanza ni kuadhimisha miaka 4 toka ambapo mwenzetu Ruge amefariki. Lakini tumekutana kama Ruge Mutahaba Foundation ambaye imeanzishwa nafikiri usajili rasmi ulitokea kama mwaka mmoja na nusu uliopita. Na katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita tumekuwa katika, unajua unapoanzisha taasisi kuna taratibu nyingi za kuset up ofisi na kwa kweli kwa leo ndio kikao cha kwanza cha mtendaji mkuu ambaye sasa tumempata, ndio atakuwa ndio engine ya uendeshaji. Ambaye tunamshukuru kukubali kuwa mtendaji mkuu wetu. Na sababu kubwa ya kukutana leo pamoja na kuadhimisha miaka 4 toka amefariki kwa Ruge, lakini ni kikao cha kuweka mawazo pamoja. Tumewaalika wadau mbalimbali na kusema kama ambavyo mnakumbuka, Ruge alijikita sana kwenye kutumia muda wake pamoja na mambo mengine katika vyombo vya habari, lakini kutumia muda wake katika kutatua au kuchangia mchango wake katika kutatua swala la ajira ya vijana. Nakumbuka yale matamasha ya fursa, kwa najaribu kuangalia ubunifu katika sekta ya muziki, ubunifu katika sekta mbalimbali ili kumwezesha kijana ajiajiri na kumwezesha kijana, hasa kijana ambaye yuko kwenye sekta isiyo rasmi. Na mtakumbuka katika yale matamasha, kwa mfano huo wa matamasha ya fursa, au kwa mfano mnafahamu ile kikundi cha THT, Tanzania House of Talents, ambayo ilikuwa inakuza sana vipaji vya kwenye muziki. Vyote ni kujaribu kuhakikisha kwamba anatoa mchango katika kupunguza ukosefu wa ajira kwa vijana. Kwa leo tunakutana kusema okay, tulikuwa tuna fursa na tungependa kuiendeleza THT inaendelea, lakini tufanye nini kama Ruge Mutahaba Foundation? Tunatumia muda wa leo kusikiliza zaidi kutoka kwa wadau mbalimbali, nini zaidi tunaweza tukafanya. Kama ambavyo mnafahamu, katika Tanzania karibu kila mwaka kuna vijana wapatao milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, ambao wamemaliza shule mbalimbali wanaingia kwenye soko la ajira, na haiwezekani sekta rasmi ikawachukua wote hao milioni 1. Na ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya vijana au asilimia kubwa ya ajira zinatolewa ama na sekta zisizo rasmi au sekta ndogo ndogo, yani viwanda au makampuni madogo madogo, micro small and medium enterprises. Lakini haya makampuni madogo madogo au sekta isiyo rasmi ni kwa kiasi kubwa zinaundwa na ubunifu wa vijana wenyewe, zinaundwa na fursa ambazo zinapatikana, zinaundwa na mazingira bora, zinaundwa na uwezo wa kiujuzi waliokuwa nao. Kama mnakumbuka juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza kuhusu, nafikiri alikuwa anaongea na wanafunzi wa viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu, alizungumzia pia swala zima la kuangalia mitaala yetu ili iweze kumwezesha kijana ajiajiri kuliko kutegemea ajira ya kuajiriwa. Kwa hiyo kikao cha leo ni zaidi ya kutusaidia sisi kama foundation kupanga mikakati yetu ya kusema tufanye nini. Tunajua tunaendelea kufanya fursa, tunajua tutakuwa na Tanzania House of THT inaendelea, tunajua tutakuwa na midahalo mbalimbali, lakini nini zaidi tufanye? Kwa mfano kwenye eneo la kidijitali, tunafahamu kwamba siku hizi ulimwengu wa kidijitali ni ulimwengu ambao unatoa ajira nyingi sana kwa vijana. Je, nini zaidi ambacho Tanzania House of Talents inaweza kufanya? Kwenye eneo la makampuni yanayochipuka au makampuni yanayoanza yanaitwa startups. Ukiangalia dhana nzima ya startups ni dhana ambayo inaangalia wabunifu wadogo wadogo katika eneo la teknolojia, eneo la kibiashara. Kwa hiyo tutakaa nao leo na tuko na mtendaji mkuu wa Association of Startups kusema, je, ungependa tufanye nini kama Ruge Mutahaba Foundation, ambayo lengo letu ni kuwaweka wadau wote pamoja, kupanga mkakati na kutekeleza mikakati. Kwa hiyo kwa kikubwa ambacho tunategemea kukipata leo ni hicho, na itatusaidia sisi kutengeneza mpango kazi ambao mtendaji mkuu atautumia katika utekelezaji, na siku zinazozidi kwenda tutaanza kuona zaidi utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Ruge Mutahaba Foundation. Nashukuru kupata maswali.